Mweusi anavyobaguliwa ndani ya familia ya kifalme. Meghan, mrembo wa Kiafrika aliyempagawisha Prince Harry, aliyeamua kutekeleza ufalme kwa ajili ya penzi moto moto la mtoto wa kibongo Meghan. Mambo katika familia ya kifalme ya Uingereza si shwari. Prince Harry na mkewe Rachel Meghan Markle ni kama wamejitenga na familia ya kifalme ya Uingereza na sasa wamepanga watakuwa wakiishi kivyao. Muandaji ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Mambo katika familia ya kifalme ya Uingereza si shwari. Prince Harry na mkewe Rachel ni kama wamejitenga na familia ya kifalme ya Uingereza na sasa wamepanga watakuwa wakiishi kivyao. Kwa kipindi cha miaka 1000 ufalme wa Uingereza ulikuwa ukirithiwa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine katika familia ya kifalme, lakini huenda isiendelee kuwa hivyo milele. Watabiri wa mambo wanabashiri kuwa huenda hali ikabadilika moja kwa moja baada ya umalikia wa Elizabeth wa pili. Kwa miaka mingi imejulikana kuwa malkia wa Uingereza ambaye sasa ana umri wa miaka 94 amekuwa maarufu sana kwa miongo mingi licha ya makosa machache ya kiutawala aliyoyafanya. Lakini mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 72 na mrithi Prince Charles si maarufu kama mama yake. Katika kura ya maoni iliyofanywa na kampuni ya utafiti ya Uingereza kuhusu soko la kimataifa la nchi hiyo yenye makao yake makuu nchini Uingereza, asilimia 42 walisema Prince Charles hana mvuto wowote kwa sasa na umaarufu wake ulishuka kutoka asilimia 57 hadi 49. Maoni hayo sasa yanachagizwa na kile ambacho Waingereza wengi sana wanakiita sura ya kinafiki ya ufalme wa Uingereza. Hivyo imechangiwa sana na mjukuu wa malkia na mtoto wa pili wa Prince Charles, Prince Harry na mkewe Marekani. Katika mahojiano yaliyotazamwa na mamilioni ya watu duniani waliofanyiwa hivi karibuni na mtangazaji maarufu na mkongwe Oprah Winfrey, Prince Harry na mkewe walisema wamechoshwa na ubaguzi wa rangi katika vyombo vya habari vya Uingereza na familia yake. Meghan Markle alikuwa ni mwigizaji. Amezaliwa mwaka 1981 huko nchini Marekani, Los Angeles, California. Mwigizaji huyu ana rangi mchanganyiko. Mama yake anaitwa Doria Ragland na baba yake anaitwa Thomas Markle, ambapo mzazi wake ni mzungu mwenye asili ya Uingereza. Na mwanamitindo Meghan alianza kuigiza mwaka 2002 mpaka 2017. Amelazimika kuondoka katika jumba la kifalme yeye na mume wake kwa sababu za ubaguzi wa rangi, wakidai kwamba ni mtu mweusi, hivyo hakupaswa kuolewa kwenye familia ya kifalme na Meghan. Hayo yote alikuwa akihojiwa na Oprah Winfrey na alisema ya kwamba alitamani kujinyonga kutokana na kashfa ya ubaguzi wa rangi ndani ya jumba la kifalme hapo Uingereza. Mbali na hilo, pia walilalamikia kukosa msaada kutoka kwa maofisa wa ikulu wakati Meghan alipopambana na mfadhaiko wa kujiua. Ilibidi wakimbilie Marekani ili wawe huru na kuwa na amani akilini mwao. Waingereza wanaowaunga mkono wanandoa hao wanadai kuwa kihistoria ufalme wa Uingereza ulijengwa juu ya ubaguzi wa rangi, ukoloni na utumwa, na wanakataa jaribio lolote la kuhoji maelezo ya Meghan. Hali hii imeanza kumtikisa malkia. Madai dhidi ya ufalme wa Uingereza yameanza kuwa mengi. Anna Pasternak ambaye ni mwandishi wa wasifu wa kifalme ameandika hivi:
Utawala wa kifalme unasimamia ubeberu, ukoloni na kikundi cha watawala kisichobaguliwa. Kwa hivyo wakati mwingine wa ugomvi mdogo wa kifamilia ambao unajitokeza na kuonekana hadharani kama huu wa Prince Harry, ni vigumu sana kupuuzia kinachoendelea ndani ya ufalme huo.
Mgogoro katika familia hiyo ya kifalme ilianza kuonekana wazi hata kabla ya kifo cha Princess Diana, na kama ilivyo kwa mwanawe Harry, Diana alianza kujiondoa katika familia hiyo, kiasi cha kuangukia kwenye mapenzi na Mwarabu wa Misri, Dodi Fayed. Lakini kilichomkuta Princess Diana baada ya hatua yake hiyo kimebaki kuwa historia. Mara baada ya kifo cha Diana, waandishi mbalimbali wa habari walijikuta wakikubaliana kwa vyovyote kifo cha Princess Diana ni ajali iliyotokana na Mungu. Lakini kwa kutazama mazingira ya ajali yenyewe kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari duniani kote, ni vigumu au haiwezekani kuamini kuwa alikufa tu kwa ajali ya kawaida ya gari. Kwa waliosoma kwa makini habari hizo wataamini zaidi kuwa aliuawa kuliko atakavyoamini kuwa ni ajali ya kawaida. Nitaeleza kwa ufupi kisha nirejee watekaji ambao walitajwa kuwa ni wa kutoka Mashariki ya Kati. Taarifa ya kurasa 832 ya Lord Sir John Stevens aliyechunguza kifo cha Princess Diana ilisema kuwa Diana alikufa katika ajali ya kawaida na si kwamba aliuawa na serikali ya Uingereza ama ukoo wa kifalme. Tutazame matukio ya uhakika bila kugusa au kuridhika na taarifa hiyo. Hiyo ni taarifa ya serikali ya Uingereza, na kwa vyovyote vile ingejitahidi isijishutumu na kujihukumu yenyewe. Hata hivyo, udadisi hautoshi kuishia katika ripoti tu. Habari peke yake hazitoshi kutufunua akili bila kwanza kutazama mambo mengine madogo madogo yaliyotengeneza habari au ripoti hiyo. Ni kweli Diana alikufa katika ajali ya gari, lakini tunajuaje kuwa ajali hiyo ni ilitokana na Mungu au iliyopangwa na mwanadamu au shetani? Ikiwa wale wanaodai Princess Diana aliuawa ni mwenda wazimu, basi Diana mwenyewe alikuwa mwenda wazimu wa kwanza na kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi alikuwa wa pili, kisha wengine wakafuata miezi 10 kabla ya kifo chake. Diana aliandika barua iliyosomeka
Kipindi hiki cha maisha yangu ni cha hatari sana kwangu.
na kudai kuwa ufalme wa Uingereza unamwandalia kifo cha ajali ya gari. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Mirror la Uingereza la Oktoba 20 mwaka 2003. Jumanne Septemba 2 mwaka 1997, siku mbili baada ya kifo cha Diana, Gaddafi alidai kuwa serikali ya Uingereza na washirika wake walimuua Diana. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, Princess Diana na Dodi Fayed walitumbukia rasmi katika mapenzi Jumanne ya Juni 3 mwaka 1997. Siku 38 baadaye, Ijumaa ya Julai 11 mwaka 1997, Princess Diana aliwasili kwenye nyumba ya shamba la Mzee Al Fayed yenye bustani kubwa eneo la Saint-Tropez kusini mwa Paris, Ufaransa, akiwa na watoto wake William na Harry. Wakati huo Dodi Fayed alikuwa chumbani kwake na mchumba wake Kelly Fisher ambaye ni mwanamitindo Marekani. Dodi hakuwakutanisha Kelly na Diana. Baadaye Diana akiwa katika boti, ndege binafsi ilitumwa kwa ajili ya kumchukua Kelly. Diana na Kelly hawakujuana. Hata hivyo, inawezekana kuwa Kelly alimjua Diana kutokana na umaarufu wake, lakini Diana hakumjua Kelly. Kelly alikasirika sana alipogundua kuwa Dodi alimzubaisha ili apate nafasi ya kumtongoza Diana. Hatimaye Diana alirejea Uingereza na watoto wake. Ndipo siku 20 baadaye, Alhamisi ya Julai 31, Diana akarejea tena Saint-Tropez, wakati huu bila watoto wake. Bado hakujua Dodi alikuwa na uhusiano na Kelly hadi aliposikia katika vyombo vya habari. Hiyo ndiyo ilikuwa safari yake ya mwisho katika maisha yake. Yote hayo na mengine yanaonyesha kuwa ndani ya familia ya ufalme wa Uingereza kuna mgogoro wa kifamilia unaoendelea na ambao sasa umemfanya mjukuu wa Malkia Elizabeth wa pili, Prince Harry, kuishi kivyake vyake yeye na mkewe. Na badala ya kuishi nchini Uingereza ambako ndiko shina lao liliko, wameamua kukimbilia Marekani ili wapate kile walichosema kuwa ni uhuru na amani akilini mwao. Mgogoro katika familia ya kifalme ya Uingereza si jambo jipya, lakini kila mgogoro unakuja na jambo lake jipya. Alhamisi ya Disemba 10 mwaka 1936, Mfalme Edward wa 8 aliamua kung'atuka ufalme wa Uingereza ili tu aweze kuoana na mama wa Kimarekani aliyeitwa Wallis Simpson, ambaye alikuwa ameachika mara mbili na alikuwa akifuatilia talaka yake ya pili.
Ndoa hiyo ilipingwa na serikali ya Uingereza. Kuona anazuiwa kuoana na mwanamke anayempenda, mfalme akaamua kung'atuka ufalme. Mgogoro mwingine wa kifamilia ni ule uliozuka na kuendelea kwa muda mrefu tangu Princess Diana alipooana na Prince Charles Jumatano ya Julai 29 mwaka 1981 hadi mauti alipomkuta Jumapili ya Agasti 31 mwaka 1997. Tutaendelea kuwaletea mfululizo wa simulizi za migogoro na matokeo ya migogoro hiyo katika familia hii ya kifalme ya Uingereza. Imehaririwa na kuandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.